Haleluya. Karibu tena ndugu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu vya maombi kwa muda wa siku 40. Mungu wetu ni mwema na tunaendelea vizuri. Watu wanaendelea kuomba, watu wanaendelea kutafuta uso wa Mungu, na unajua bado tuko kwenye kipindi cha Januari na maombi yetu tutayahitimisha Februari tarehe 11. Mungu ni mwema, watakuwa watu wengi na tutakuwa na kambi ya siku 3 mfululizo. Naamini kwamba Mungu wetu atatusaidia. Kama hauko mbali na mji wetu wa Kigoma, labda uko wilayani hapa na unafuatilia video hizi, ni vizuri kufuatilia ratiba zetu za maombi kwa wakati utakapofika. Lakini pia hata wale ambao wako mikoani au nje ya mipaka ya nchi, nitaendelea kusisitiza kuanzia video zinazofuata ili kwamba siku zile tatu za mwisho za kumalizia maombi ambazo kimsingi tutakuwa tuko kambini, tutaombea maombi mbalimbali, lakini tungetamani kuungana na wewe pia ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi. Kwa wale ambao mko karibu, ni vizuri tuje tuungane kwa pamoja. Lakini kwa wale ambao mko mbali vile vile, sina uhakika sana, lakini kama tutakuwa na teknolojia yoyote ya kuwa live, Mungu atusaidia, ni amina. Lakini kama tutafanikiwa, kwa sababu unafahamu tarehe za kuwa live kambini, maana itakuwa ni tarehe 9, itakuwa ni tarehe 10 na tarehe 11. Kwa hiyo ningetamani wale watu wote ambao mnafuatilia hizi video, basi kuhakikisha kwamba siku za mwisho tunapomalizia tumalize pamoja na wewe. Kuna muujiza wako unakuja na kuna mambo ambayo Mungu atayafanya baada ya mfululizo wa vipindi hivi vya maombi, na ninaamini kwamba unaendelea kuomba pamoja na sisi kwa utukufu wa Mungu. Leo tunataka kuzungumza jambo moja ambalo pia itatusaidia katika kuendelea kuhimili kishindo cha mlima wa maombi yetu. Biblia inaahidi kumbariki Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango au mlango wa adui zako. Hapa Mungu anaachilia mbaraka wa ajabu sana kwa Ibrahimu, lakini pia tukumbuke tu kwamba mbaraka huu ulikuja baada ya Ibrahimu kumwamini Mungu kiwango kikubwa zaidi cha kutaka kumtolea mwanae Isaka kwa sadaka ya kuteketezwa. Mungu alimjaribu Ibrahimu kwamba nipe mtoto wako, mtoto wako wa pekee, lakini Ibrahimu hakumkatalia mtoto na alianza kufanya mchakato wa kwenda kumtoa. Actually, Ibrahimu alikuwa haendi kumtoa mtoto, lakini alikuwa anakwenda kujitoa yeye mwenyewe maisha yake. Sababu kutoa maisha ya mtoto ni sawa na maisha yako na kuyatoa maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anataka kufanya, lakini nafikiri hatua ya kwanza kabla hatujaenda sehemu yoyote, Mungu anayataka maisha yako 100% au anataka maisha yako 100%. Kujitoa kumwamini Mungu 100% kwamba Mungu anaweza, ndio mwanzo wa kufanikisha ndoto ya imani ulionayo. Kwa hiyo siku ya leo katika maombi yetu tunaomba mambo mbalimbali, lakini pia nataka nikuombee ili Mungu aweze kubariki kutokana na kujitoa kwako. Tunapoelekea mwisho wa maombi haya, ndio tunaweza kuona roho ya mtu katika hali ya kujitoa. Kuna wengi sana wanapofanya maombi ya muda mrefu, wengine huishia katikati. Na kibaya zaidi katika mambo ya aina yote ya kimaisha, kama hautakuwa mvumilivu ili uweze kufika mwisho, hauwezi kujenga kitu katika maisha yako. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba mtu yoyote aliyejitoa au yule mtu ambaye anaendelea kujitoa kuomba kwa muda mrefu, kwa siku kadhaa au kwa masaa kadhaa au kwa kipindi fulani, Mungu siku zote anakuwa na ajenda na yeye. Na mimi naamini kwamba kuna ajenda ya Mungu kwa ajili ya mwaka 2023. Sio mwaka wa bahati mbaya. Na kimsingi Mungu hatupi muda kwa ajili ya bahati mbaya. Ukiona bado uko mzima na uko hai, hakuna bahati mbaya, bali kuna kusudi la Mungu linaloendelea kusimama katika maisha yako. Sasa Biblia inasema kwamba baada ya Ibrahimu kujitoa, kuna kitu Mungu alikifanya. Alimwambia Ibrahimu, nitakubariki. Na leo nataka nifundishe roho ya kubarikiwa. Kuna vitu viwili, alisema nitakubariki, lakini pia nitakuzidisha na kuuzidisha uzao wako. Nitakuzidishia hata uzao wako. Sasa habari ya uzao, lakini pia mwisho anamwambia malango ya adui utayamiliki. Kwa hiyo tunakokwenda sasa, tunakwenda kuomba maombi ya sura tatu. Sura ya kwanza ni maombi ya kubarikiwa, na sura ya pili ni maombi ya kuzidishwa, na sura ya tatu ni maombi ya kumiliki mlango wa adui. Na nataka nikupe tu dalili mojawapo ya kwamba Utajuaje kwamba katika maisha yako umebarikiwa? Na kama hautaziona hizi dalili, ziko dalili nyingi sana za kubarikiwa. Kuna watu wanafikiri mtu akiwa na pesa nyingi amebarikiwa, lakini sio kweli. Kubarikiwa na kuzidishiwa ni vitu viwili tofauti, kama nilivyozungumza katika video ya jana kwa wale ambao mlifuatilia siku ya 23. Nilizungumza kwamba kubarikiwa na kuzidishwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unaweza ukawa umebarikiwa lakini hakuna uzidisho katika maisha yako, na unaweza ukawa una uzidisho, ile spirit ya kuzidisha, kila kitu unachokifanya kinakuwa multiplied, lakini still bado haujabarikiwa. Unapobarikiwa kuna mambo ambayo Mungu anayafanya. Jambo la kwanza, kunakuwa na amani kati yako wewe na Mungu na kati ya maisha yako, kati yako wewe na maisha yako. Dalili ya kwanza ya mtu aliyebarikiwa ni amani ya moyo wake. Ukiona maisha yako unayoyaishi hakuna amani ya utulivu, na wakati mwingine tunaita peace of mind, kama haipo ndani yako, ujue baraka bado ziko ndani yako. Na amani ndani ya moyo wako sio pesa nyingi au sio vitu vingi, lakini amani ya moyo wako inatokana na baraka ya Mungu na uhakikisho wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini kitu cha pili kile ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako au kwenye maisha ya mtu aliyobarikiwa, huwa hafanyi kila kitu au hafanikiwi kila jambo kwa jasho lake yeye mwenyewe au kwa nguvu zake mwenyewe. Ni kweli ziko falsafa nyingi sana zinasema kwamba sisi utakula kwa jasho au labda lazima upambane wewe mwenyewe, lakini mtu aliyebarikiwa, moja kati ya kitu ambacho Mungu anafanya, anainuaga watu wengine wa kuwezesha maisha yake. Kwa hiyo utajikuta unafanikiwa, lakini sio safari itakayokuchukua wewe peke yako. Utabarikiwa, lakini Mungu atakuinulia watu watakaokuwezesha katika baraka zako. Kwa hiyo hautatembea peke yako katika kubarikiwa kwako wewe mwenyewe, lakini Mungu atafanya, atasababisha vitu vya aina mbalimbali vije kwenye maisha. Na ni maombi yetu kwamba kwa mwaka huu wa 2023 usiwe mwaka wa ukame kwako, kwa maana ya connection za watu na marafiki ambao watakuwa ni wazuri, watasimama kwenye kusudi lako. Moja kati ya dalili ya kwamba kuna maisha sio mazuri katika ulimwengu wa roho ni pale ambako haupati watu au marafiki wanaoweza kufanikisha ndoto yako. Lakini mwaka huu wa 2023 tunamuomba Mungu sasa, marafiki wote ambao walikuwa hawafai kwenye maisha yako, hauna kazi nao, na kwa namna moja au nyingine basi Mungu aweze kutenga nao, wabaki tu kwa salamu, labda SMS na vitu vya aina mbalimbali. Lakini kwa habari ya mafanikio yako, kuna watu Mungu atawaleta karibu, na ninaomba Mungu akutendee muujiza mwaka huu. Mungu akusogezee watu ambao watakuwezesha katika hatima yako na katika ndoto yako. Lakini pia cha pili vile vile, katika maisha ya mtu aliyobarikiwa, hali kwa majuto. Hali kwa majuto. Chakula chako na maisha yako sio ya majuto. Kuna watu ambao kila wakila au wakifanikiwa huwa wanaandamwa na majuto mbele nyuma yake. Yaani haufanikiwi lolote ambalo nyuma yake halina majuto. Sasa huo sio mpango wa Mungu na wala sio dalili ya mtu aliyebarikiwa. Unaona unafanya kazi, kuna wakati unapata pesa lakini pesa zinakuwa zimemwaga damu, au pesa zina majuto ya aina fulani, au pia unakula chakula lakini bado kuna roho inakusuta kwa ajili ya hicho chakula na vitu vya aina mbalimbali. Kuna vitu vingi ambavyo unavifanya katika uonekano wa nje au katika sura ya nje unaonekana kama vile ni mtu unayefanikiwa, lakini ndani yake unafahamu majuto unayoyapitia, kwamba kuna watu umewazima, kuna watu umewafukuza makazini, kuna watu umefanya njama, umewatoa kwenye nafasi mbalimbali. Huo sio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kuna baraka yako, na baraka yako ikija haina majuto. Utaenjoy kazi ulionayo, utaenjoy ofisi unakofanyia kazi, utaenjoy biashara yako, kwa sababu haujaua mtu kupata hiyo biashara, haujamfukuza mtu ofisini kupata hiyo nafasi, ni Mungu mwenyewe amekutendea. Haujafanya uganga wa kienyeji kufikia hapo ulipofikia, level za elimu, taaluma na vitu vya mbali, vipawa vyako. Hakuna kitu ambacho umekifanya kinaleta majuto nyuma yake. Ukiona jambo lolote unalifanya halina majuto ndani yake na unafanikiwa, hiyo ni baraka na wala sio sifa nyingine aina yoyote. Kuna watu wamekwenda shule, kuna watu wana vyeti, kuna watu wana vitu vya aina mbalimbali, lakini bado maisha yao ni majuto ndio yanaandamana pamoja nao. Roho ya majuto kwa mwaka 2023 tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni maombi yetu na ni moja kati ya sababu ya kuwepo kwetu katika mlima huu wa maombi na katika kuatamia haya maombi kwa muda wote, ili kusudi Mungu mwaka huu akikubariki, baraka zake ziwe halisi kwenye maisha yako. Na haya ndiyo maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupelekea watu watakao kusaidia katika ndoto yako, lakini pia chochote utakachokifanya, mafanikio yake yasiandamane na majuto nyuma yake, kwa sababu roho ya majuto ni dalili ya kwamba ulichokifanikisha hakikutokana na mpango wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha maombi na kadri tunavyoendelea kuomba na hawa wote ambao wanaendelea Fuatilia video pamoja na mfululizo wa maombi haya. Baba, tunaomba leo kama siku yetu ya 24 kuachilia roho nyingine ya baraka na roho ya kufanikiwa pasipo majuto nyuma yetu. Hatuwezi kufanikiwa Baba katika kila jambo huku majuto yakitufuata nyuma yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, ninaomba baraka yako ya uhalisia kutoka mbinguni iwafikie watu wako juu ya mwaka huu wa 2023 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Hautakuwa na majuto, kazi yako haitakuwa na majuto, hautapata mchumba majuto, hautamwibia mtu mwingine, hautaiba mume wa mtu, hautaiba mke wa mtu, au hautafanya kitu fulani. Chochote utakachokifanya mwaka huu kiwe na uhalisia kutoka kwa Mungu, ndiyo sababu ya kuenjoy kwake. Mungu akubariki. Tukutane vipindi vijavyo. Amen.